Baba, tazama kuna Wakenya wametoka mbali. Mwana wa Mungu, wafariji wasike vyema, ongoza safari zao, watubariki na uwalinde. Wanapoomboleza, omboleza chini ya uongozi wako, kwa sababu tunajua wewe ndiye mfariji mwema. Utakaposhuka hapa, wote wamepafarijiwa. Kwa Yesu Mwokozi naomba nikiamini.
Waombolezaji wote walio mahali hapa, wageni waheshimiwa, pastors, bishops na kanisa kwa ujumla, na wasalimu hamjambo. Kwa majina naitwa Bernard Hinga, mimi ni mfanyabiashara pale Eldoret. Mimi ninahusika na kazi ya kutengeneza mattresses, na hawa ni baadhi ya marafiki wangu ambao ni marafiki wa kijana ambaye ameoa katika boma hii, anaitwa Greg. Yeye huwa pande ile ya Marekani, na tumekuja hapa kwa niaba yake kuomboleza naye, maana yake yeye ndio ameoa huyu msichana mrembo huyu wa hii boma. Oh, sorry, kumbe huyu na dada yake wako mapacha, wanafanana sana. Hata wakati walikuwa huko Eldoret tulikuwa tunaulizanga Greg kama anaweza kuwa differentiate. So kwa niaba ya marafiki zangu ningependa tu muone ndio hawa, hatutafanya introduction maana yake naona wakati umeenda. So tunasema poleni sana kwa familia ya mzee William na Mungu awafariji. Asanteni.
Mulembe bosi, sebananganga George Ingutia, nesye omusiani wa Judith alonda khumukongo.
Hamujambo wote, Bwana Yesu asifiwe. Jina Rafael Ngala Obulinji, nende mukhala wenu wa Nyasaye SK.
Marion Kafuna. Margaret Okonya. Eunice Akinyi. Pauline Busolo. Emily Ingutia. Rose Obulinji. Anna Makobe.
Margaret Sande.
Rhoda Ingutia, mukhana wa Judith.
Helen Makokha, mukhana wa Judith.
Dorcas Ingutia, mukhana wa Judith.
Leonard Obulinji, omusiani wa kuna Judith.
Cleophas Obulinji Matukho. Papa ni ulonda Samwana Judith. Papa Samwana Judith ni ulonda papa wanje khumukongo.
Phyllis Ingutia, dadake Judith.
Mimi naitwa Catherine Ingutia, dadake Judith.
Sarah Obulinji, shemeji wa Judith.
Ruth Ingutia, second last kwa kina Judith.
Mulembe bosi, mulembe khandi. Sebananga Lusia Nyangweso Mbonya, Judy no mukhana wefwe.
Felagona Anangwe, Judith ni mfyala wa Senje.
God is good. God is good. All the time. Gertrude Ingutia ama Mrs. Ayeko, dada ya Judith Sunguti. Na niko na marafiki na people I go to the same church with. Walikuwa wamekuja, sijui kama wameenda, wangesimama tu wa wave. Inakaa wameenda, but they were here. Thank you.
Nichukue fursa hii pia niwakaribishe mashemeji wale ambao niko nao hapa. Baba Fei, uko wapi? Kuja huku. Baba Pati. Baba Pati.
Nitawaambia kwa ugonjwa wa Sunguti kwa muhtasari kidogo, kisha nitatoa my appreciation kwa watu kadhaa. Baba Fodi, vile tulikuwa tunamuita, alikuwa anakuja kule Eldoret. Alianza kuja Eldoret baada ya kuweza kutibiwa Kakamega, na wakati mmoja akawa amelemewa hapa, That was last year around October. Vile alilemewa hapa, ilibidi alipelekwa Butere. Mi nikaona kwamba Butere people will not be able to manage him. And therefore nikasema kwamba akuje kule Eldoret aweze kupata matibabu zaidi. Alipokuja alikuwa amelemewa sana. Daktari wake ambaye alikuwa anaitwa Dr. Busahala akaniambia kwamba Sunguti alikuwa na magonjwa matano na hayo magonjwa yalikuwa mazito sana, lakini hapo kwa hapo walianza kumhudumia na madaktari kadha wa kadha, na akapata nafuu, akaweza kurudi nyumbani. Ikawa sasa amekuwa discharged under a cardiologist, daktari wa moyo. Moyo wake ulipatikana kwamba haukuwa unapeleka damu vizuri. Sasa akakuwa discharged, lakini under the care of a cardiologist. Huyo cardiologist amemuona every month, akawa anamhudumia, anapewa madawa, kisha anarudi huku nyumbani. Akikuja anakaa kama siku mbili tatu, anaona daktari, anarudi huku nyumbani. Hiyo imeendelea mpaka miezi mitatu iliyopita, akarudi kule Eldoret, lakini nikaona kwamba huyu ni kama anapata stroke. Tukakimbiza, tukapeleka kwa daktari, akapata kuhudumiwa, lakini after kuhudumiwa daktari alisema aelewi ni kwa nini huyu anapata signs of a stroke ilhali ako kwa hayo madawa mazuri. Lakini aliweza kumhudumia, akafanya CT scan, akafanya MRI, kisha akamtibu na akarudi huku nyumbani. Aliporudi huku nyumbani, hiyo stroke haikupunguka. Vile alikuwa huku nyumbani hakumaliza wakati ambao alikuwa amepewa na daktari, kisha akaweza kurudi kule Eldoret tena. Aliporudi Eldoret tena akahudumiwa, akakaa muda wa wiki, akarudi huku nyumbani. Alikuwa amepewa majuma mawili kisha arudi kule Eldoret tena, lakini hakumaliza hayo majuma mawili. Mimi niliambiwa kwamba amerudi kwa daktari wake wa Kakamega aweze kumhudumia kidogo ama kufanya first aid anapongoja kurudi kule Eldoret. Alihudumiwa kule Kakamega, lakini vile alikuwa discharged like on a Friday, Sunday nilipigiwa simu, ako hali mbaya sana na anakimbia, anakimbizwa kuja Eldoret. Nilienda nikatafuta daktari kwa haraka sana, nikasema huyu daktari ambaye alikuwa anamhudumia kama ni cardiologist na alimrelease na hakuweza kumponya, mimi naenda kutafuta cardiologist mkubwa zaidi ambaye anashinda yule mwenye alikuwa anamhudumia. Nilipata daktari kwa haraka. Vile yeye alifika aliweza kuhudumiwa, lakini ajabu ni kwamba alikuwa anahudumiwa ni kama anaenda anapata nafuu kidogo, wakati ule anataka kuwa discharged, inapatikana kwamba shida fulani imeshaingia. Mara tatu tukitaka kumdischarge, lakini siku ya discharge inapatikana shida zaidi imeingia. Ikawa mara dialysis, anaenda through dialysis, amekuwa na iron deficiency, the heart is not doing well. Hata ile stroke yenye ilikuwa imempiga upande moja sasa imezidi zaidi mpaka huu upande mwingine tena, ameenda akakuwa mlemavu tena, ikawa ajiwezi.
Hawezi kuinua hata mkono, hawezi kuongea, sauti imeenda. Alikuwa hapo tu, yuko kwa oxygen. Tulijaribu vile tuwezavyo, tukakimbia. We wanted him to be fine, but we couldn't. Ni kama Mungu alimpenda zaidi. He got the best treatment there could be. But anyway, sikio la kukufa halisikii dawa. Hadi tarehe 2 baba yangu pia alikuwa mgonjwa, ako pia kule Eldoret. Nilikuwa nahudumia wagonjwa watatu kwa safari moja, lakini sasa nikasema wacha nimpeleke baba nyumbani, kisha nirudi niweze kumhudumia Sunguti zaidi, lakini haikuwezekana. Nilipokuwa niko safarini naenda nyumbani, Baba Fodi aliweza kupumzika. Huyu mzee nimemuuguza, but he was an extraordinary human being. Aliweza kuugua with a lot of dignity, with a lot of peace. Mpaka wakati mmoja alikuwa ananiuliza watu hufa namna gani? Maybe if he woke up right now he could tell me how people die, because I don't know how people die. Yeye alikuwa ameshakubali wito wake na anajua kwamba anakufa, lakini kuzidi yote alikuwa anakufa ndani ya Yesu, kwa sababu and therefore he knew where he was going. Huyu Sunguti alimpenda zaidi dada yangu, alikuwa anamuita tu dada ama mama, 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 hebu, hebu. Wakati ule alikuwa anaongea, akiweza kuongea mama, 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 akiona mama amechoka sana, anamuita kwa upole na kumwambia hebu, wacha niongee tu uweze kusikiliza, wacha niongee tu tuweze kusikilizana. Kwa hivyo dada yangu amempoteza mume ambaye alimpenda zaidi, na nitamuombea tu aweze kustahimili hayo yote ili aweze kuishi, because it's not very easy to lose your partner and be able to live normally. Hiyo nitamuombea tu aweze pole kwa pole, pole kwa pole, she'll make it.
Habari zenyu wote, mimi ndo Emmanuel Mbukuli na nataka kuchukua hii fursa kushukuru kila mmoja mwenye amekuja hapa leo, na sitaki kuongea maneno mengi kuhusu mzee juu nikianza kuongea sitamaliza, na naona pia weather si mzuri. Sasa mimi ndo nilikuwa naishi na mzee hapa kwa boma. Mimi ndo nimekaa na mzee muda mrefu, na mimi na mzee tulikuwa tunapendana sana. Kila kitu mzee angeniconsult ama mimi ningeconsult mzee. Jambo lolote la family tungediscuss pamoja. Babangu hakuwa na boundaries za zile ngumu za father na son, na alitupenda sisi wote, hakuwa anabagua juu hauna ama uko nacho. Na babangu angechukua anytime kukupigia akuulize tu uko aje. Babangu hakuwa mrahisi wa kusema ati nisaidie. Mwenyewe anakuambia, anakuchongoa tu, anakuambia hey, inyanga ino chende haya, next time shola borio ta abana balakhuria kenyekhana nuitsa khwingo abana bakhwirukhire, nobola witsanga ingo abana bakhulinde, kata nile shiro ochinge eshindu oire orere abana bobo. Babangu alikuwa ananipenda mpaka kama nilikuwa kama sijapata job yangu yenye nafanya saa hii, Babangu angenilipia school fees ya watoto wangu, nilikuwa nakula kwa nyumba ya mzee. Mi nilianza maisha hata kama sina chochote, nilikuwa tu na nguo zenye nilikuwa navaa peke yake. Na hakuona shida hapo. Kama ni chakula aliniprovidea, hata tukikosana alikuwa ana make sure familia yangu yote imekula. Hatukuwahi kosana na mzee anipe mpaka upande wa chakula. Na mzee wangu hakuwa ananikazia kuhustle kwa chochote. Ningemwambia naenda mahali, angeniambia Emma, weenda ujaribu, utanipa ripoti. Nikifika huko, mzee angenipigia aniambie, Emma, kumeenda aje? Namwambia nakuambia. Tena bado angenikumbusha kumeenda aje. Obvious alikuwa ana expect good news kutoka kwangu. Kila time nikikaa na mzee alikuwa ananimotivate, ananiambia si unaona tu venye huku nyumbani watu wanakaa, watu wana develop faster. Pia we ng'ang'ana, wenzako wakifanya kitu, wakifanya jambo, wenzako wakijenga, jenga, wenzako wakioa, oa, wenzako wakivaa vizuri rika zako, pia we vaa vizuri, enda na wave. Usikuwe mtu wa kusema nitafanya. Babangu alinikataza nisikuwe mtu wa kupostpone. Ukitaka kuoga, amka mara moja, oga. Useme nitaoga jioni au utaoga ama nitajenga next year. Ukiwa na uwezo unajenga immediately. Anything unataka kufanya, fanya tu immediately. Na nitashukuru sana tena babangu alipenda daughter in law. Hakuwa na boundaries, na hiyo ilikeep mimi I entered in marriage kama sijakuwa that mature enough kuhandle bibi. Sasa anytime tungeanza ugomvi, babangu angeniita, ananiambia amahuwa kandi shikali mpaka obole tawe tyakala, na narudi chini. Obvious angetuita wawili, kwani kumekuwa na jambo gani? Nimesikia ugomvi huko kwenyu, kumekuwa na jambo gani? After hapo shughuli zitaendea kawaida, hatutaweka boundaries, hakuna kufuriana hata siku mzima. Ama akiona tu kitu imeanza kwenda mess, babangu angeniita tu na ananiambia Emma, hapa na hapa unakosea. Alikuwa anaenda straight to the point. Sasa sitaki ku waste time juu kuna wenzangu pia nataka kuongea. Nataka tu kushukuru watu wenye naweza kumbuka. Najua kila mtu amenisaidia, but sana sana familia ya Msamaria. Saimo, kama unaweza tu simama watu wakuone tafadhali. Imenisaidia sana. Sijui kama singekuwa kwa Msamaria vitu zingine ningemanage aje. Juu Msamaria imenisaidia, ningeambia dad, dad leo naenda nyumbani, kesho tena naingia job leo, kesho nakuja nyumbani. Angeniambia tu bwana Mbukuli yotiolole kalikari. Hakuwa nikazia na angenipea support. Nikienda huko obvious akiniona ananisoma hivi mood, ananitumia pesa, ananiambia ihonyeroa kene yako natumia. Wamesimama na mimi up to the last minute. Wamenipa hadi transport na vitu zingine mingi zenye siwezi ongea hapo juu ya muda. Sasa na asanteni wote wale wenye walikuwa na mimi wenye siwezi kumbuka. Usione vibaya hata kama sijakutaja. Ningepea hii nafasi dadangu mwingine. Haya. Sasa hao ndo wajukuu, na huyu aliitwa Sunguti mwenyewe ndio huyu venye nilimzaa, sikuulizia jina. Aliye mwenyewe ndo alisema tu, aliuliza msichana mmepata mtoto mgani? Nikasema mwanaume. Akambandika Michael Joseph Sunguti na akampa nickname kama Kibwana. Si mimi nilichagua hiyo nickname, na hiyo ndo tunatumia. Sema neno.
My name is Michael Joseph Sunguti. Bye, Babu. My name is Pesli Sunguti. Bye, Babu.
Kibibi unapatikana? Sawa. Kama ameogopa kuja, pia nina huyo mtoto msichana. Ningependa kuintroduce my mother-in-law.
Juu hata kama hakunisupport financially, alikuwa ananipea moyo. Mom, unaweza simama ama kama unaweza fika kuja. Hata kama kuna father in law akuja salamie.
Langu ni kusema pole kwa familia, pole kwa Nyabana. Umeanza safari mpya, wacha Mungu akupatie nguvu. Mungu awe tegemeo lako. Mungu akulinde na kuonyeshe vile utalinda boma, kwa sababu umevaa kofia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu awashughulikie na awapatie nguvu. Amen.
Ndakhabola abandu bosi bakhwakaniana khusiesania milembe bosi, milembe khandi. Ise Brenda nomwana wanje, ise nise omukali naye uyu ni mwali khwanje omutititi, lakini Brenda nomwana wefwe wakhwayanja sana. Brenda yarura cha khusikulu niyecha ano, ma khuli nobuyanji, buyanji bwefwe bwicha mbu Nyabana ningo omwana wefwe yecha ano nasili omuti yamwingisia nomwoyo kwosi, mabamenya obulayi. Omusiani wanje lwolakaya amasika, Nyasaye alakhukhonya, Nyasaye abakhonye. Muli nende abana, mama naye usikaye nende litala lyosi kwa jumla, abana bakhana khubasiani, mutilane mube sindu silala, mulinde litala Nyabana bulayi. Sikhuli na mang'ana menji ta, khubasayila cha chikhabi. Amera kanje nangwa Anokonda.
Wacha nipe nafasi bibi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi nizidi kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa yote ambayo ametenda katika maisha yetu. Mimi nimemwachilia mzee aende salama, kwa kuwa hata hiyo time amekuwa mochari, amekuwa tu kwa kifua. Sijakuwa nikikula vizuri, sijakuwa nikikula vizuri wala kulala. Ukifikiria kulala unaambiwa mzee ameenda. Nikikuja kwa hii boma nilikaribishwa vizuri sana na mzee. Hata mzee akigonjeka ni mimi ndo nilikuwa nabaki kwa hii boma. Na nahuzunika sana, ametuacha na ameniwacha mimi na mama. Hawa watu wengine wote wenye mnaona ni wageni. Lakini wacha nishukuru Mungu amempenda na nimwachilie aende salama. Nadhani sitawachosha kwa mengi yangu niliongea jana. Mkazidi kutuombea.
Praise God. Praise God. My name is Bethany, second last wa baba. Mi nikiwa nimesimama hapa, nina moyo wangu nahuzunika sana kwa sababu baba was my everything. Na nakumbuka kila wakati ningeamka asubuhi na kupiga simu, ningempigia mama simu. Mama angeniambia baba amezidiwa. Na angeniambia we nenda tu kazi, lakini nitaku update later. Na bado during the day ninge call mama. Na mama bado angeniambia babako amezidiwa. So nilikuwa niko na wasiwasi sana cause baba alitupenda sana. Na baba ali make sure sisi wote tumeenda shule tukasoma vizuri. Na baba aka make sure tumepata kazi. Baba alitutafutia kazi wengi wetu hapa. Na baba ali make sure that hata ukiwa hiyo kazi bado ungemwambia baba leo sina chakula, baba angekutumia pesa. Baba ni mtu mwenye ungekuwa na issue yoyote ungediscuss na yeye na angekusikiliza. Hata kama wewe ndio uko na makosa, baba angekuwa side yako. Na step zote za life, hiyo kwanza shule, kugraduate, baba was proud of us sisi wote. Na always angetuambia congratulations. Mi nikikumbuka kuna siku nilimpigia mama simu nikiwa kazini. Akaniambia baba leo anapata nafuu, unaweza muongelesha.
So hiyo siku asubuhi nikamwongelesha na baba, nilikuwa nikimwongelesha anaitika, na hiyo siku baba aliongea na mimi vizuri. Nikamwambia nitakuja kukuona nikipata nafasi. So nikatoka Nairobi nikaenda Eldoret nikamwona baba, but hiyo time baba alikuwa amelala. Alikuwa amelala like 4 days without responding. Lakini siku ya kutoka Eldoret nilimwambia baba nimeenda, mimi ni Betha lakini nitarudi, na baba aliitika. Na hiyo ndio ilikuwa response ya kwanza ya baba, mi kumwambia naenda na nitarudi. Hiyo siku aliitika akaongea. So mi nikarudi kazini nikakaa. Mama akanipigia tena akaniambia unafaa urudi kuona baba, but baba amefungua macho sahii anaona. So nika plan vile naweza rudi, but hiyo Saturday ndo ni travel to Eldoret. Nilikuwa si feel like nataka ku travel. So mama akanipigia simu asubuhi akaniambia utafute gari ukuje umuone baba, juu ulimwambia utarudi. Na I remember hiyo week on Thursday my big brother Ford alinipigia simu akaniambia that we have a meeting na psychologist na kuna kitu alikuwa ametuambia. Na Ford akaniambia ati dadangu mdogo, nataka nikwambie kitu lakini ukuwe na moyo, ujikaze. So nikamuuliza unasema nini? Cause huo wakati Ford alikuwa kwa Eldoret, alikuwa ametoka Mombasa. Akaniambia daktari amesema tuampoteza baba soon. Nikamwambia what do you mean? Akaniambia daktari amesema that baba has days. So nikamwambia ni sawa, nitarudi. Ile tu kumwambia ni sawa, nilikuwa nataka pia yeye asibreak sana, but that broke my heart. Hiyo siku nikaenda kazini on Friday, sikufanya kazi. Ndo Saturday nikarudi, nikatravel, na vile nilifika hospitali baba alikuwa ananiangalia. Nilisimama hapo nikamwambia baba, akaitika. Nikamwambia baba nimerudi, ni Betha. Na always tulikuwa tunamuongelesha hata kama baba respond. Tulikuwa tunamuongelesha na tungemwambia vile tunampenda, cause baba alitupenda sana. Baba ndo alitufunza kupendana. Baba alikuwa achukii mtu. So hiyo siku nikalala hospitalini, nililala na mama, but mama hakulala. Alikuwa na wasiwasi sana because on Thursday my siblings walikuwa sha have meeting na psychologist na sikuwa around, so mimi nilienda on Saturday. So nikalala hospitali, but that night mama hakulala na baba was awake the whole night, alikuwa amefungua macho. Nikamuuliza mama, kwa nini uko na wasiwasi hutaki kulala? Mama aliniambia, Betha, tukimpoteza baba tutafanyaje? Maisha itakuwaje bila baba? Nikamwambia mama, baba atakuwa sawa. Na kila wakati hata hiyo ripoti tulipewa na psychologist, mama angeniambia Betha, baba ataamka, usisikize mambo za watu. Na my mama alikuwa anani encourage sana. So mimi nikirudi hospitalini hiyo Saturday nilijua babangu atarudi nyumbani akiwa mzima. Na baba hakufaa kukufa. Because ndo tumeanza tu, hii ndo matunda yake tu imeanza. Baba ilifaa akule matunda yake. So hiyo siku usiku mama hakulala, tukiamka asubuhi, kwanza niliamka saa 8 usiku, bado mama anaangalia tu halali na bado baba anaangalia. So ningeenda kusimama pale nimwangalie, baba alikuwa anaangalia na huruma sana. But my mom kitu hakuniambia ni like baba ni kama alikuwa haoni lakini amefungua macho. So that night, hiyo asubuhi, my mom akanituma to my aunt Arta, nikakataa because alikuwa anataka niende nichukue stuffs za baba manguo. I don't know why, like sielewi my mom alijua aje. So nikakataa kuenda. Vile nilikataa kuenda akaniambia ni sawa, unaweza keti. So venye ilifika kitu saa 6:30, my mom akacall my sister Brenda, akamwambia that Bethany atakuja kuchukua chakula chake chenye atakula hiyo lunch na supper, because I was to go back to Nairobi at 5 p.m. So mi before nitoke niliambia baba nimetoka naenda kuchukua chakula, lakini leo nitatoka huku mapema nikirudi kazini. Na my dad alikuwa ananiangalia. So I think baba alikuwa anangoja nitoke hapo ndo apass, because nikifika kwa sister yangu, mamangu alinicall akaniambia umekaa sana, na and I remember tu nilikuwa nimefika na hata haikuwa mbali na hospitali. And then nikamuuliza, hey, umeboeka? Narudi tu saa. Akaniambia fanya haraka ukuje. Kumbe baba alikuwa amepass. So baba hakutaka nimuone akikufa. Mi nikatoka kwa sister yangu nikarudi, nikampata mama ameketi nje kwa bench. Nikamuuliza kwa nini umeketi hapo, umeachia nani baba? Akaniambia wacha baba kae peke yake kidogo, nitaenda kumuona. Nikamwambia hapana, baba huwa habaki peke yake. Akaniuliza umekula? Nikamwambia nilikula. Akachukua chakula akaanza kula, but mama alikuwa anakula ni kama hiyo chakula inabaki mdomoni. Nikamwambia mama, wewe endelea kula, mi wacha niende nikamuone baba. Akaniambia Betha, the reason as to why nakulia hapa, baba ameenda. Na nikateremka kwa ward yenye baba alikuwa, nikapata ashafunikwa. Nikamfunua, nikamwangalia, baba was sleeping. Baba hakukuwa dead. Baba alikaa ni kama analala. And I remember I begged baba to wake up, but baba did not respond. So my heart is broken. I miss him so much. And for the 2 weeks he's been dead, life is so different. But I will love him always. Baba, may you rest in peace.
Praise God. Praise God again. Naitwa Janine Atsulu Sunguti. So there's a lot I could say about Baba, but being a Christian, I find comfort in knowing that there is life after death. And umesikia venye my siblings wamesema, it has not been an easy journey. And I find comfort in my heart knowing that Baba is resting with God, because alikuwa mtu ameokoka, he was a humble man, he was a forgiving man and a loving father. And I just pray that God atatupatia the strength to carry this pain with us, because it just shows how much we loved him. Na Mungu aweze kumpumzisha mahali pema. I want to thank my mom for all the support she offered my dad, kwa sababu she was always there kabisa. Because hata sometime I used to go to hospital na nikiona baba ako hapo na harespond na tuko tu hapo with mom, even if I could cry, sikuwa hata na cry because of baba, because I knew baba was also in pain, but because of my mom. And in her heart she believed that baba ataamka na atapona, but it's the God's will that prevails. And may God rest him in peace. Thank you.
Mlembe bosi. We, watu wamelala. Mlembe. Habari ya jioni. Wote ambao wamekuja hapa nawashukuru. Najua nyote mlikuwa mnamtambua baba, ndio maana mmekuja kwa wingi. Na mtusaidie tu tumsindikize baba vizuri. He's been a great guy. Actually, I'm so heartbroken juu I lost my best friend. Baba alikuwa rafiki yangu. Omundu khwabola khupa naye tsimbakha ni mtu mwenye alikuwa anaweza kuniambia we lala mapema, kesho ni skuli, na mimi sina haraka na kwenda kulala kwa sababu niko tayari kuchelewa. So baba alitufundisha kuwa watu wazuri, kukuwa humble, kuongea na everyone, hata mtu mwenye unaona ako hivi hivi, yani ni alikuwa mtu mwenye anaweza kutu introduce to anyone mwenye umjui na umjue, na you just make a good ni relationship. My dad has been a good guy mwenye amekuwa akinisupport in everything kutoka nikiwa skuli mpaka nimekuwa mtu mzima sahii.
Kwanza, maybe if I can remember some few stuff zenye nimekuwa nikifanya na my dad. I remember one time nilikuwa nimetoka, nimefukuzwa skuli, penye nilikuwa nimesoma boarding. So first thing, ukifukuzwa skuli unaenda mtaa kwanza upige round, alafu ndo ufike home jioni. Obvious, my dad knew that I will do that and I did it. But Lola Ingo, he welcomed me na nikamwambia nimefukuzwa, nimefanya hivi na hivi, na yeye hata hakuwa na shida mambo ya kunigomanisha, because senye lokumbuka kwa nyanga yo mwisho baba alinipiga tawe. Yeye alikuwa ameacha jukumu hilo mama, yeye ndo alikuwa anatupunish na anatu scold vile mwenyewe anajua atuelekeze kwa njia nzuri. Dad, after nimetoka skuli, nimemwambia me I'm not going back to that school, nimechoka nayo shule. It's either unitafutie kwa shule ingine yenye nitaenda day school, nilikuwa narudi nyumbani nalala kwa usingizi wa kutosha. My dad alizunguka shule nyingi sana, by the way. Na hiyo time alikuwa job cost, akatoka akaacha job akakuja huku home akakaa karibu 2 to 3 weeks. Yachena skuli tsinyinzi amakana. Alitembea shule karibu sita, yatie Kambuli na akaenda Matioli, akaenda Khwisero, akaenda paka wapi, paka Shinutsa area. Akabate skuli. Mimi niko tu nyumbani. You can imagine vile alikuwa ananijali sana. Anataka tu nimalize skuli, nikuwe na maisha yangu. Paka nanyole Shinutsa. Tena Shinutsa nyanga interview kandi yenya ya ngove. Baada ya hapo amenisupport muda mrefu, nimeenda, nimetoka, nimeenda mjini. At 22 years tayari I'm married. You can imagine uko married at 22, hata hujui mambo ya relationship and everything. Pesa una earn ni pesa yako tu, hata si pesa yako na wife na rent and everything. He always supported me. He made a decision kunitafutia pesa, akanileta huku home, anifungulie biashara. Shumala kuna njensi mikatano. Baba ndo alinisupport na njensi mikate, nenga si mikate, kwa sababu anajua nikiwa Coast nilikuwa nimejifundisha kwa kutengeza mikate. Baba mwenyewe alichukua pesa akaninunulia jiko ya kuchoma mikate na akanianzisha paka na unga na mifuta na mafuta and everything. Shia akakonyera kundiendelezi. Mimi naweza kumshukuru baba sana for everything he's done for me. Maybe yeye ndo amefanya. Okay, siwezi sema ni maybe, ni yeye ndo amefanya nimefika hapa penye niko hapa. Discipline yenye niko nayo inaweza sema ni baba ndo amejaribu kutuwekea. Kwa sababu yeye hakuwa mtu wa kuchapa mtu, lakini alikuwa anaweza kuongelesha na ukali. Abana wano bose bananga 4D 4D 4D. Yeye baba alikuwa mtu peke yake alikuwa ananiita Ford. Nilikuwa nikisikia Ford naingia baridi. Kwa sababu najua baba mazee hapa, hapa siku nzuri. Olela. Paka akania ani endeshie ngaluka eno ekhabirwe kasi khandi eshilitsa wa baba. So kwa hayo machache pia ningependa kuwashukuru sana family members wenye walimsupport baba time yake ya sickness, especially maanti zangu wa Eldoret mazee. Ai. Auntie Arta mazee, God akubariki. God akuzidishie Auntie Arta. Dorka, kina Philip, mazee wakina Brenda, watu wanatupikia food. Mimi naenda okona mhospitali nde baba, lakini asubuhi nikiamka mazee kuna chai tamu, kuna lunch. Kadenye urungu rwa ifenzi yakabundu. Na tuko na baba osi mwenye anatupatia fare tena bado anamsaidia baba. Mungu tu akusaidie sana. Sijui kama mnaweza kuniruhusu nisome kutu speech yenye nilikuwa nimemwandikia baba yangu. Sioni kama naweza pata time nyingine ya kumsomea baba speech. It's not easy to put into words what you meant to me and to everyone who knew him. He was just my father. He was not just my father. He was my friend. He was my teacher, my protector, and my greatest supporter. He was truly a man of many, many sides. He could be serious when life required it, but gentle and humorous when we needed to smile. He was hardworking, prayerful, kind and full of life. Dad worked as a hotelier and he truly loved his job. For him, it wasn't just about serving food or managing guests. It was about serving people. He treated me from the youngest, he treated everyone from the youngest to the oldest, yeah? Above all, his roles in life, his greatest joy was his family. He took care of us with much love and dedication. No matter how tired he was, he always found the time to ask how I was doing, to offer advice or share one of his little jokes that made me laugh after a long day. Yeah? Actually, it was all of us who were laughing kwa nyumba. Tulikuwa tunaweza kaa kwa nyumba kama tunakula. Baba bola abandu balisa bonyene na abemani. Mnakaa kwa meza nyinyi wote as a family mulireo. Mwenye ajishiba kumanye ono shie kureta, kumanye ono ne ulire shinji, unakhatire kutsifwa mama mmete. One thing that will stay with me forever is how Dad is always had my back, even when life knocked me down and I felt like giving up. He was there not to scold or judge me, but to lift me back up. He believed in me even when I couldn't see any reason to believe in myself. He had the rare kind of love that gave strength instead of pressure and faith instead of fear. Dad's life was also guided deeply by his faith in God. He believed in prayer, in forgiveness, and in doing what is right, even when no one was watching. He taught us that life is not just about what we gain, but what we give. He often reminded us that everything we have is a gift from God, and we shouldn't use it to, we should use it to serve others. He was devoted to the church and found peace in worship. Even when he was busy or unwell, he always found time to thank God for the blessing in his life. He lived the words of Proverbs 3, chapter 3, verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths. And truly, God directed his paths, a path filled with kindness, humility, and love. To many, Dad was a friend, a brother, a mentor, someone you could rely on. To us, his family, he was the rock that held us together. And though our hearts ache today, we take comfort in knowing that his journey is not over. He has simply gone home to his master, the one he served so faithfully throughout his life. I believe Dad has gone to that place to rest, to rejoice, and to watch over us with that same protective love he always showed here on earth. Dad, thank you for being everything a father should be, for teaching us to work hard, to love deeply, to forgive quickly, and to trust in God's plan. Your legacy lives on in our hearts and in every act of kindness we do. Though we miss you more than words can say, we celebrate you today, not with sorrow, but with gratitude for your life, your faith, and your endless love. May your soul rest in peace until we meet again in the arms of our Heavenly Father. We love you, Dad, always and forever. Actually, naweza kusema he was the man, the myth, and the legend. Baba, legacy yenye ameacha, mimi kama mtoto wake sijui kama naweza kufollow in his steps, but I'll really try my best. Thank you for everything. Thank you for today. For everyone mwenye amekuja hapa, nawashukuru sana na tuzidi tu kutuweka kwenye maombi. Asante sana. Before that, I'd really like to introduce my wife. Ako hapa na atawaambia jina mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Betty Atieno. Mimi baba napenda kushukuru kwa yale yote ambayo amenifundisha, kunikaribisha kama mkaza mwana wake. Sina mengi maana jana niliongea. Mimi yangu tu ni sijui nani atanipeleka kule Mbita. Juu mimi ni wa huko Ujaluoni. Juu baba alikuwa amesema ati mwaka ujao atatengeza suti ya kwenda kupanda feri ya kwenda Mbita kupeleka ng'ombe. Sasa sijui nani atanipeleka, lakini nashukuru kwa yale mawaidha ambayo amenifundisha na kuniweka nipite katika njia ya kumjua Mungu. Sina mengi bali kumshukuru, na hata nyinyi pia mliokuja kutufariji. Nasema ni asante. Asanteni sana. Baba, rest in peace.
Bwana asifiwe tena. Naitwa Brenda. Mi ni firstborn wao. All I can say that baba amekuwa mtu mwenye amekuwa too humble to everyone in this family. Na baba kuwa mgonjwa, I wouldn't say more about the sickness because washaongea. Mi nitasema tu hivi.
Kifo cha baba kimetufanya tukalearn what a family is. We've just come together as a family. At least hiyo imetusaidia kufika penye tumefika. Having a family is so important. And also having watu wakisema that girls, you are having a lot of girls. Having a sister is so important, tena sana. Like my aunts who have been the sister to our mama, you cannot even think they're not twins. Every time mama will say, Arta is here with me. Even me, the daughter, will not be there like Arta has been there for her. I could not do that. But Arta has been there. Mama Bloch has been there. Mama Feya has been there. Even our uncles could come all the way from home to come and see their in-law. But that one, you could find other people who could not make it to see their own. Now, it has made us realize that family is important. And us here, maybe we are never together, but now Baba's death has united us. You can just see, I can call Yunia, Yunia. They are saying Baba needs a scan. Let him go, I'm sending money. Look at that. We could call Petra in the US. We could call Valerie in the US and say, Valerie, Baba, he seems to have this and this. Petra, Baba will not even think twice. Why? What are you waiting? What are you waiting? Mnangoja nini? What are we waiting? We've done our best. Baba has been at the best hospitals, at the best private hospital, let me say, in Kenya. Let me just say that. All the doctors who have seen Baba have been the best doctors. But when God calls you your time, it's your time. There's nothing we can do. Let Baba go and rest in peace. I'll just want to introduce my sister-in-law here also. And our brother who is the husband, he was not able to be here with her today. Let her just say hi and give the microphone to. Bwanangu. Okay, my other half has just left because of the rain. So he was not able to, I won't be able to introduce him right now.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Faith. Kwa majina naitwa Faith, bibi wa kijana mkubwa wa mama. Namkumbuka baba kama mtu ambaye alipenda watu sana. Tungekuja pale nyumbani angetukaribisha kwa furaha. Hakuwa na ubaguzi wowote. Alitufundisha kukaa na amani. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Oh, sorry, I forgot to introduce the father to my kids. And my kids pia, Matthews and Baraka, but I think wako somewhere huko hivo. But Mark.
Hamjamboni, karibuni sana kuja kuomboleza na sisi. Kwa majina inaitwa Mark Oworo Chieng, kutoka tu hapa Game Yala Ulumbi, na nasema ni asante kwa kuja kwenyu, kwa wageni waliokuja kutuonyesha kwa mnatupenda kwa zaidi, na nashukuru sana pia kwa ile maisha yenye baba alikuwa ametuonyesha ile siku zote tulikuwa tunamjua, na tulilearn so much from him, so much wisdom, upendo na ukarimu wake ni kitu nilikuwa na admire sana kutoka kwake. So much wisdom, so much check consistency, accountability na the spirit of love. Alikuwa anatuonyesha upendo kila wakati, hakuwa anabagua mtu yoyote. Asanteni sana. Na tuko na Baraka hapa, Mathias ako tu mahali popote anacheza na ma cousins wenzake. Asanteni sana. Baraka.
Hi, I am Victor Baraka. Babu, bye.
Go first. My name is Petra.
Brenda Naval. Nafata 4D actually. So there's 4D between me and kina Brenda. Haunisikii? So I'm just going to God from my other sisters, from my sisters, from my aunts, and I'm going to introduce my husband too. I think everyone knows Brown. And I have my parents-in-law and my sister-in-law there if they can say something. But I will let Brown talk first.
My name is Brown. I'm glad to be able to participate in this last journey ya Baba. God's time had come for him, and we accept. I would like to just make it brief and introduce my parents, who I think that they are. If they can stand and wave so that you see them and just say something, I think one of them can speak.
Halo, mulembe bosi, mulembe balina, mulembe libugana. Ya, mimi naitwa Mujete James Pastor. Mimi ni baba ya Brown, huyo kijana mwenye mmesikia akiongea. Huyo ni mtoto wetu. Mimi na huyo mama, na tunamwapenda sana. Vile tu Brown amesema, tumekubali kwa sababu Mungu alimuumba mzee kwa mfano wake na kwa sura yake. Na neno la Mungu linatuambia kwamba kwa jasho la uso wetu tutakula mpaka tutakaporudi kwa ardhi, kwa kuwa tulitoka kwayo. Na time imefika na Mungu akaona ni vizuri amwite ndugu yetu William Sunguti arudi nyumbani, na sisi tungali tuko njiani tunang'ang'ana. So nataka kuambia tu watoto wangu Brown pamoja na msichana wangu kwamba jipeni moyo, ni mbali kule mliko, haingewezekana. Lakini kwa kuwa sisi tuko hapa na tunashuhudia kwamba mzee ameitika mwito wa mbinguni, wacha aende salama na sisi tubaki salama. Ninataka niwaambie pia wajukuu wenye wako huko, wako na wazazi wao, Mungu awainue. Ile legacy ya mzee Sunguti wache ingie ndani ya wajukuu wake, na itakuwa ni vizuri sana. Hayo ndiyo niko nayo. Nataka kusema tu asanteni sana, haswa sana Libugana. Asanteni sana kwa kutupa neno la himizo na kukaa pamoja nasi katika maombolezo haya. Bwana wa amani na wabariki sana. Nimpe mama aseme jambo. Is it okay? Itakuwa sawa?
Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua nafasi hii kusema pole hasa kwa vasanji wetu amebaki Mama Judy pamoja na jamii yote kwa ujumla, pamoja na watoto wetu ambao hawako karibu nasi. Tunasema poleni sana, Mungu akawafariji. Sisi tumesikitika, lakini Mungu anajua. Tunawachia yote Mungu, Mungu akaendelee kuwalinda. Petra and Brown, wherever you are, Mungu akawatie nguvu. Najua mmesononeka, lakini jipeni moyo. Tuko hapa kwa niaba yenu na kwa ajili ya jamii hii kwa ujumla, tunasema Mungu akawafariji. Mimi naitwa Jemima Mjete. Bwana wabariki. Na dada ya Brown hapa asalimia.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Mi naitwa Connie Adego. Brown ni ndugu yangu ambaye ananifuata hapa nyuma. So tumesikitishwa sana na kifo cha mzee, lakini hatuwezi kumkosoa Mungu. Ilikuwa mapenzi yake because he has gotten the best matibabu, lakini imekuwa mapenzi ya Mungu kwamba amuite nyumbani. So poleni sana the Sungutis. We are praying for you that God awapatie nguvu.
Sometimes it doesn't, people say it is well, but it is never well. So ni Mungu tu atawapatia nguvu. So we also have our cousin here. His name is Paul. He was here yesterday, but he's here also to stand in with Brown.
Madhabahu, wageni wale ambao wamekuja kutusaidia kusindikisha mzee, na wasalimu mjambo. Hamjambo tena. Kama yule mzee amenyamaza, wewe uko na uhai na uwezi sema hatujambo. Nataka kurudia, hamjambo, hatujambo tena. Angalia jirani yako kama amesalamia. Kama hajasalamia, yeye ndiye anatufunga hapa. Nasema hivi kwa familia, poleni, tumempoteza mzee. Mimi kweli wanatembea huku, watu wengi wananijua, natembea huku na huyu mzee huwa tunakutana na yeye. Nasema tu familia pole, my brother ma, pole sana, Mungu akupe nguvu.
Asante. Kuna aunties wa Brown pia wasalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Rachel Loka, nikiwa dada ya mama Brian, yeye ndiye ananifuata. Tumesema pole, hatutaendelea kurudia kurudia, imeeleweka na Mungu awabariki akawatie nguvu.
Siwasikii Brenda.
Can you hear us?
Oh yeah, okay. So today what I can say is it's 7 a.m. huku na I can say physically we are not there, but emotionally we are there. Hatujalala, we beat the start until now, kumekucha na I just can't say that. I can just say Baba was a mentor to everybody in the family. Ugonjwa wa Baba, we didn't think that itakuwa that fast and he will go that soon. Those who have been close to Mama when Baba has been sick, I know you guys, you meant a lot, a lot. You know, when you are present with the people who are grieving, it's more important than those people who are far away from them. So tunawashukuru sana kwa kila kitu yenye mmesaidia na wote wenye wamefika pale, marafiki, familia, and that mi stories za Baba. Baba was the one watching the news over here about what's going on. You know, those who are here, they know that life is so busy, so busy with a lot of stuff going on. Like now, it's not that we didn't want to be there with you guys, but circumstances zimefanya tukakosa kufika. But we wish we could be there to send Baba off. So when life is that busy, sometimes si ati kupenda kwako, but Baba would watch the news that was going on here. Kuwajulia hali, Baba was the one to answer. Mama saa zingine ungempata, lakini baba simu yake ungempata kwa network na ataenda kuambia mama, but most of the time before atafikisha simu kwa mama, mtaongea at least some stuff and he will tell you or he will ask you what's really going Tell you what's going on over here. So most of the news we could get from Baba. So we've lost that, and we've lost my husband mwenye ni Gregory, ataintroduce pia familia yake. I think wako hapo. Asanteni.
Na wasalimu wote, mjambo. Mimi nimepoteza rafiki mkubwa. Nakumbuka mzee siku ya kwanza kuomba ruhusa ya kuoa mke wangu, alikaribisha vile siku amekuwa rafiki. Tumekuwa tukipiga story na yeye, tukifika kwa boma mzee anachangamka, anaomba, anaharakisha mama alete chakula, tunakula, tunapiga story, tunamwaga. Well, we will miss you. Kwa mama, ulizaa wasichana na sasa uko na wazee wengi, tuko tutakulinda mama, jipe moyo, tutakuwa na wewe, usijali. Ningependa kushukuru marafiki wangu kutoka Eldoret kwa kusimama na mimi na hii jamii. Mbarikiwe sana na mmeweza kusafiri na kuniwakilisha. Na haswa ningependa kushukuru Mama Deni, wewe hujitolea sana na Mungu akubariki. Kwa wale wote huu mzigo, wale wakiwa Kenya, tukiwa ng'ambo hii, kuna wengine tumekwaruzana kwa kamati, hiyo ni kawaida, tunaomba msamaha. Mungu awafariji. Mama yangu mzazi yuko hapo, kama mtamuona anaweza zungumza, wasalimie. Ni kwa hayo tu mama, jipe moyo, tuko na wewe. Asanteni sana.
Mama Greg yuko? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kanisa andalizi kwa sababu ya huduma wenyu, Mungu aweze kuwainua. Kwa niaba ya jamii yangu ya Greg na familia yake na Mama Daisy, nataka kuambia mam pole. Pole, pole tu sana. Ninajua we ni mcha Mungu na unamjua Mungu, na baba ni kweli amelala hajakufa, kwa sababu nawatambua nyinyi wote kama watu wa mcha Mungu. Kwa madada za mama, my lovely sisters, asanteni sana kwa kusimama na mama na upendo huo, pamoja na Uncles Javan na Kennedy. Greg, asanteni sana. Your friends from Eldoret wamekuwa hapa, wengine wameenda, lakini Obonyo bado wako. Grandmas wako wamekuwa hapa, but because of time wameondoka. Kuna marafiki zako pia wengine na marafiki zangu kutoka Bungoma, they have been here. My children, nasema tu Brenda na Betha na Yunia na wengine wote, poleni sana, msiache mama, na Mungu aweze kuwaneemesha. Muwe watoto wazuri, muheshimu mama, hata kama dadi hayuko, muweze kuheshimu mama. Na Greg na Valerie mkaweze pia kulinda mama vizuri. Petra na Brown, Mungu awabariki, mkaweze kulinda mama vizuri. Shalom, shalom. Niko na rafiki yangu hapo Lydia, just wave. Dadangu pia ako hapa, but she's busy up and down.
Mnaona vile vile tumeketi hivi, ile flowers yote kule, mamkuli, huyo mama ndiye ametuandalia. Si tunasema asante? Asanteni sana. Na huyo ndio mama ya Greg.
Okay. I want just to complete na kuintroduce our late sister Betty children. Betty left us like 2 months ago. Even Baba could not attend her funeral. But we are glad that alituachia hapa twins. I'm a twin too, and I'm happy to see them this way.
To see them this way, because we grew up, me and Valerie, the same way. Let me just call their father to say hi, because he's the one now who is taking care of them.
Nawasalimu tena, mjambo.
Hatujambo.
Okay, nilikuwa nimeongea. Hawa ndio watoto wa marehemu aliniachia, wanaweza ongea.
Just say hi.
Praise God.
Amen.
My name is Prudence Midev.
Good. Precious.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. My name is Precious Msimbi. Rest in peace, Guga.
Sawa, mbarikiwe.
Santi, let Janine conclude.
Thank you so much for your patience. Asanteni kutusikiza. There's so much you can say about Baba, but Mungu amlaze mahali pema. Na asanteni kuja. Thank you to everyone, my friends, my family, my in-laws. We thank you so much.
Okay, praise God. I'm Emmanuel Masemo. Vile mmesikia, yule pale nilikuwa namuita baba na huyu hapa nilikuwa namuita nyanya. So I think there was this disparity, yule ni baba na huyu ni nyanya. Haikuwa inaeleweka vizuri. The family, I can say it was a very perfect combination. Like I'm in red. Maybe hao wote wenye mmeona hapo wakiwa in black, mnaweza dhani wanasema uongo, but I've come to prove it. It's true kitu wenye wamekuwa wanasema. Baba was a good man. Betty ameongelea kuhusu hiyo story ya akupeleka mahari. Imagine wakati walikuwa wanaongea, I was in the sitting room na sikutengwa. Baba alisema, "Manu, songea karibu, juu wewe ndo utakuwa watatu." Like ilifaa ianze na 4D then Emmanuel, but mimi ni wa kando. Mimi ni wa kando, it's a long story, sitaeleza. Mimi ni wa kando, but aliniintroduce like akasema tukishamaliza Emmanuel, you'll be the third one kwa hiyo series. So nimeshukuru hiyo muda yote nimekaa nao hapa hivi. Baba, sitakusahau. I just very sad nimepoteza. Ulikuwa kwa hiyo list ya watu nimekuwa nasomea. My degree, wewe ndio ilifaa uombee. Ni uchungu sana. I think baba ndiye anafanya niko shule hii mwaka, because mimi kwenda shule, kwenda campus hii mwaka haikuwa kwa akili yangu. Yeye ndiye aliniita kando, na I think everyone our familia mnaweza jua the unique format yenye alikuwa anatumia kuelezea kitu yenye inakuhusu. Aliniita kando, then he gave me two campuses. Akaniambia chukua Kenyatta University because it's relatively cheap. Na akaniambia na Moi, and he had a reason for Moi. Ilibidi nimsikize. I had agreed to myself that campus maybe ningejoin next year, but aliniita kando akaniambia kwa sauti ya chini, like hakuna mtu mwingine alisikia. Akaniambia this is a very bright chance utapoteza ukiacha saa hii. Na baba, sitakusahau. I think umeenda time yenye haikufaa uende. Umeenda time haikufaa uende. Kuna vitu tutashindwa mtu akufanya. Kuna vitu ilifaa ufanye. Umeenda before ufanye. Think I'm sorry and miss you.
Kanisa,
Wageni wote waliokuja kunifunga kamba kwa kumuaga mpenzi wangu, na nawakaribisha kwa hii sherehe yangu ya mwisho na ndugu yangu aliyeenda. Saa hii nabeba maua peke yangu. Saa hii nabeba pete peke yangu. Lakini naamini na ninaamini zaidi tena zaidi, ninaamini tena zaidi, bwana wangu alikuwa mtu wa neno, mtu wa himizo, mtu wa matendo mema. Kila mmoja ameongea hapa kuhusu yeye, na ninaamini zaidi na tena zaidi ameingia ufalme wa mbinguni. Amen. Amen. Tulianza kukaa na ndugu. Hata nilikuwa nikimwita ndugu, watoto wetu wananisema how comes that you are calling him ndugu? It was spiritual ndugu because he used to counsel me, he used to advise me. Lakini sina lugha sometimes ya kusema alikuwa anafanya nini na nini, lakini karakta zake saa hizi zimedisplay everywhere, na hizo character ndio Mungu atatucharge, kwa sababu of your character ndio Mungu atasema you either go to heaven or go to hell. My husband was loving. Tangu tuanze kuishi na yeye 1990 tulikutana Mombasa, na akasema bibi yangu ulikuwa umepotelea wapi? Nikasema kwani mimi bibi yako tangu lini? Alitumia mbinu zote mpaka akafanya akaamini amenifaulu. Na tangu wakati huo akanibeba kama mwanawe wa kwanza, bila kofi, bila chochote. Advices ndo zilikuwa mob na mazawadi chungu nzima. Hata akitoka nje anakuletea zawadi, hata kama iwe tu kipuli ni zawadi. Bwana wangu alikuwa mzuri, aliniambia histori yote ya hapa kwao. Akaniambia, bibi yangu, mimi napendwa na watu wangu na watakuchukia kwa sababu nimekupenda. Hey, watakuchukia. Nikwambia watakuchukia. Na kitu kikitendeka nilikuwa najua tu, hey, he told me about it, I don't care. Tulitembea na ndugu everywhere we go. I was like Ruth na Naomi. Eh? Spiritually I was like Ruth na Naomi. Tunaenda kanisa hii, ananiambia Mungu anasema twende tuendeleze injili. Let us go. Let us go. Tunaenda pamoja. Tulitafuta waaminio from here. Kwanza tukitoka Mombasa tulikuwa ni ACK. Akasema no, let us look for waaminio, local believer. We went to local believer. Tulitembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Stand Malalu, Bukura, ili tuweze kueneza injili. From there tumekaa kwa in believers, tukajengeka kineno, tukaumbika, tukajua mambo mengi sana. Juzi akaniambia, sio last year, 4 years back, akaniambia dada, inatakana tuendelee, tuwe watu wa kueneza injili. Ukikaa mahali pamoja hakuna mtu, hakuna injili yenye utaeneza. Let us join. Wacha Mungu ametuita kwa mwangaza na tueneze injili. Nikwambie alikuwa anahubiri imizo, everyone becomes happy.
Watu wengi wamenena mazuri na mabaya, lakini mimi ndiye nimepoteza. Kweli mimi ndio nimepoteza. Kwa sababu in that house, nikiimagine in that house just to be alone there. Ukitoka nje hakuna mtu mwenye baba. Eh? Hakuna mtu mwenye unaita baba. Na hakuna mtu mwenye unaita ndugu. Hakuna. Na mwenye anaita mama hayuko. Sasa nani amepoteza? Sina mambo mengi, mniombe. Mniombee tu na muombee na familia yangu. Muombee na ndugu zangu. Nasema tu asante kwa everyone mwenye alinisaidia kwa ugonjwa wa baba. Baba alikuwa anasema hata sijui mambo ya ugonjwa niseme nini because wameshaongea na wameongea kila kitu. Alikuwa tu naita dada zake Queen, Tomu, wenye walikuwa naongea hapa vibaya, hata hakuwahi kuwaita. Hakuwahi. Queen, Tomu anaenda anaita Fosi. Fosi ni huyu hapa. Lakini watu wengine hakuwahi waita. Na ukiuliza hayuko hapa karibu, niende nimuite, anasema wachana tu nayo. Hakuna kitu chenye anasema. Mzee amedeteriorate, tumejaribu, tumekimbia, tumekaa hospitalini, tumelala kwa simiti, na mzee tunajaribu, anaendelea tu kudidimia. Alididimia mpaka akadidimia mpaka siku ya mwisho. Hadi daktari anasema jamani, what is wrong with mzee? Nimetibu watu 20 tangu uje hapa baba, na nimefanya nini? Hebu muiteko, muiteko jina yenye umezoea. Nasema baba, baba. Anasema No any other word. Daktari anasema kwa nini? Mimi nikitibu watu hata kama wako serious wanaamuka. Nilikuwa nafikiri leo ninavyokuja nitapata nini? Umeamuka, umekaa, umekaa. What is wrong with you baba? Naye baba alikuwa akitibiwa hii. Ikishaenda tinapona, it jumps to another thing. Ugonjwa mwingine unaingia. Magonjwa aina yote yenye dada yangu amesoma ilikuwa kwa ndugu. Nashukuru Mungu, kuna dada yangu mmoja aniambia, mama, tumia njia moja, enda tu kwa njia moja. Na nashukuru Mungu, nikaenda kwa maombi, Mungu akanielekeza na akaniambia just go to hospital if it is needed. Na kweli nashukuru Mungu amenilinda, amenipa nguvu. Siku ile mzee alienda, nilimwambia tembea na Yesu na utupe nguvu. Utuombee, najua umeenda kwa Mungu uliokoka. Lakini tupe nguvu, pia sisi tupande nguvu, tuweze kukusafirisha kutoka hapa mpaka nyumbani. Na Bwana awabariki sana walionisikia, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme Germany, Mungu amweke mahali pake. Ile kazi ya mtu itaandamana na yeye. Chairman anakuanga chairman kwa kanisa letu la Mwangaza Kisa Assembly. Si Mungu awabariki.
So here's the eulogy for Baba. Early life. The late Mr. William Bukuli Sunguti was born on 22nd December 1958 in Pangani, Eastlands, Nairobi, to Mr. Livingstone Bukuli and the late Miss Trufosa Nechesa. He was born into a loving Christian family and was one of 8 children. His siblings are Sarah Emali, Irene Moi Queenie, Stephen Kalerwa Majimbo, Simon Muluka Madaraka, Dora Mushi Mrembo, Tom Bukuli, Margaret Atsulu Yunia, and the late Dixon Andunga. He spent his early childhood in Pangani, where his discipline, resilience, and faith began to take root.
Sadly, he lost his beloved mother at a young age, a great loss that deeply shaped his outlook on life. He then moved to Eshibembe, where he lived under the care of his uncles, who became his guardians and mentors. Their guidance helped mold him into a strong, responsible, and principled young man. Education. Education and career. William began his education at Canon Apollo Primary School in Nairobi, where his leadership abilities became evident early. By the age of 12, he had already been appointed class prefect, demonstrating maturity and responsibility beyond his years. He later joined Butere High School, where his leadership flourished further. His commitment, discipline, and fairness earned him the title of head boy, leading his fellow students with honor and integrity. He completed his secondary education with excellent grades, a reflection of his hard work and determination. Driven by his passion for service and excellence, William joined Kenya Utalii College, where he pursued hospitality management. His natural warmth and dedication made him stand out, and he excelled in his studies. Upon graduation, he joined the hospitality industry, a field that perfectly matched his personality and values. Through perseverance and humility, William rose through the ranks to become a hotel manager. His colleagues admired his calm leadership, professionalism, and compassionate nature. His work was more than a job. It was a calling to serve others with grace and integrity. Marriage and family life. Family was the heart of William's world. He was united in holy matrimony with Miss Judith Kutswa, his loving and devoted wife. Together, they built a beautiful home founded on love, respect, and prayer. Their marriage was blessed with 10 wonderful children: Betty, the late Betty, Trufosa, Jeffrey, Valerie, Yuslin, Sanford, Petra, Janine, Bethany, and Emmanuel. To his children, William was not only a father but also a teacher, a mentor, a constant source of wisdom and encouragement. He instilled in them strong Christian values, teaching them the importance of faith, hard work, humility, and unity. His guiding words, never stop doing it, just do it, God is in control, remain a lasting reminder of his steadfast belief in God and perseverance through all things. He was a proud and loving grandfather to Prudence, Precious, Lucas, Alexis, Drake, Alisa, Rio, Michael, Kylie, Matthias, Victor, Pharrell, Tyron, Triana, Trayvon, Daisy, Kleins, Kodesmi, and Elsa, all of whom brought immense joy and laughter into his life. He was father-in-law to Betty, Brenda, Faith, Gregory, Brown, Mark, Dixon, and Godfrey. His grandchildren were his pride and delight, and he cherished every visit, every smile, every shared moment with them. Faith and church life. William was a God-fearing man. His life was firmly anchored in faith. He lived by Christian principles, placing God at the center of every decision he made. Besides being a devoted church member, he also served as part-time preacher, sharing the word of God with humility, passion, and joy. His sermons were filled with love, hope, and encouragement, a reflection of his own faith journey. In a remarkable act of devotion, he offered a portion of his land for construction of a church, a testament to his commitment to the growth of God's kingdom. Social life. William was known for his warm personality, humility, and friendliness. He treated everyone with kindness, regardless of their background. He enjoyed meeting new people and exploring new places and creating lasting memories with family and friends. His laughter, wisdom, and gentle spirit made him a joy to be around. Despite his busy work life, Baba always made time for those who needed him, whether to offer advice, a listening ear, or a word of prayer. He found happiness in helping others and drew joy from seeing people succeed. Health. William was blessed with fairly good health throughout most of his life. In 2022, he was hospitalized at Kakamega Hospital, where he made a remarkable recovery through faith and medical care. However, in 2025, his health challenges returned. He was hospitalized in various hospitals, where he continued to fight with courage, patience, and unwavering faith in God's will. He finally rested on 2nd of November 2025 while receiving treatment at Eldoret Hospital, surrounded by love and prayers. His strength, even in illness, was a testament to his deep faith and resilience. Though his earthly journey ended, his spirit continues to live on in the hearts of those he touched. Legacy. As we celebrate his life, we do so with deep gratitude for the years we shared with him, for the lessons he taught, and for the unconditional love he gave so freely. He was truly a rare soul, strong yet gentle, humble yet wise, quiet yet full of life. William will forever be remembered as a loving husband, a devoted father and grandfather, a faithful servant of God, and a true friend to many. His legacy of faith, love, service, and strength will live on the generations to come. May his soul rest in eternal peace. Amen. I will also read the appreciation, your family. It was in our dad's nature to always express gratitude, and in that same spirit we wish to do so on his behalf. To Almighty God who created, guided, and blessed us through him, we offer our deepest adoration and thanksgiving. To our dear mother, we express our heartfelt appreciation for your unwavering love and care. You gave our father strength, comfort, and a reason to keep going. We shall remain forever grateful. We extend our sincere thanks to all who supported us during his illness and after his passing through your prayers, visits, kind words, and acts of love. Your compassion and generosity gave us strength during a difficult time. Farewell, dear Dad. We release you with love and peace, knowing you are in a better place, resting as you so rightfully deserve. Farewell.
Tunaenda naye pamoja. Reverend, tukae mbele bwana.